Alikuwa na gold face nini nini.
Kucha hizi story. Kwani Maroha ndiye amechomeka face?
Anashinda Mama Rohan. Hajachomeka, but she was so better than Mama Rohan and you know that.
Ah, we sasa unavuka mipaka.
Obinna alikuwa chini.
Bado unajua she's better than me. Comes back. Mimi hakuna maneno.
We, msiniue.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, hello, what's up, our good people? Hope you're doing good. You're doing amazing.
Yeah.
Yeah, welcome to our YouTube channel. If you're new here, my name is Brolin.
Maggie Mwangashi here.
Obinna, good luck.
Yo, so guys, hao watu si wageni. I know you know them, you know them kabisa. You know Obinna anapoteanga, anakwanga on and off, on and off. Maggie mnamjua mjua, mnamuonaona, mnamsikia sikia, yeah.
Yeah.
So guys, mkituona hapa hivi mnajua kwanza niliwaambia tu mkiniona mnajua this is a bang, a bang. So tumekaa hapa hivi kuplan ka kitu kadogo hivi. We want to prank Ramsey na yuko ametoka, alikuwa anaongea na simu akatoka. So tukasema wacha tufanye hii ka intro kadogo hapa hivi like Obinna atakuwa anani disrespect.
Yeah.
Then Maggie atakuwa hapo katikati anachochea na anachochea anarudi anatetea.
Anatetea, anaulizia how is it.
I'll be adding some spices, royco royco hivi, pilipili.
So guys, lazima leo tushike Ramsey. Unajua Ramsey anajifanyanga gangster, anaona like haezi shikwa and that's today lazima ashikwe. You guys stay tuned.
Yo.
2,000 years later.
Okay, girl.
Eh? Eh, ati okay girl.
Yeah, girl.
Eh, najua nakuzi.
Girl. Yes.
Nani alikuwa ameua kwa hii harusi kwa nini? Kwa outfit. Tuongee tu ukweli kama tumemuogopa Mwenyezi Mungu.
Bolo. Bolo,
Harusi gani?
Hii ya nani?
fundi ni moja. Bahati na Diana, fundi ni moja.
Ah, hawa wako nje vibaya
Bahati amevaa white.
Bolo,
Mimi nilikuwa
sana.
fundi ni moja.
naona
Hmm?
Wajakuwa na outfit moja.
Ah, lakini ya nini?
Wamekuwa na full outfit.
mara ya kwanza wenye walikuwa wamevaa purple ndio walikuwa poa.
Ilikuwa alafu alikuwa na green pia.
Missing M-Pesa agent Waithera found dead in Nakuru.
Jesus.
Christ. Leo siku ya
Leo mniite mheshimiwa.
Lakini hata
nakwambia, by the unajua hata saa hizi nafaa tukuwe tumetafuta maji tumemwagia maji.
Unaduaje baba?
Don't even try. Mimi sikukumwagia.
by the it's a birthday.
Tutafute maji.
Yo, haugangi unaogopa
Mwagie maji maji.
I don't
Wewe si samaki.
bath.
You don't want to be a fish. Baba?
Sijui anaangalia, oh, hii nguo.
Badala mnioshe na pesa.
Lakini siku umelala.
Hii nguo.
Ramsey, unasikia?
Badala mnioshe na pesa, mnaniosha na maji baridi. Saa 7 usiku. Sitaki.
Sasa tunaanza na maji, alafu tunaelekea kwa nini?
Yo.
Hii ni sasa wewe Ramsey nikuulize na usikasirike. Si hata yeye ule ex wako man.
Mgani tena story gani tena za yule? Tuko kwa story za birthday, wewe unaingia kwa story za ex.
Hapana.
Ex wako amefanya nini tena?
Unajua ni heri hadi ule ex wako kuliko Mama Rohan.
Kwani Maroha tena amefanya nini ex wako? Sasa zinaingiliana wapi bro? Wewe si tunapiga story za birthday, badala ufikirie venye tuna surprise Maggie anasema tumshawe na pesa badala ya maji.
Bana tuachane. Magisi amesema tunamshana na pesa.
Yeah.
Na sahi kwa hiyo sahi hatuna hiyo pesa. Ndio. Ama nini Magi?
Utaka madolari.
Kukuwa na broke friends mazee.
Sio hivyo Magi anatuambia.
Ni vile tu ni nyinyi tu ndo mko. Ni vile tu.
Hakuna kitu kingine unaweza fanya.
Hakuna imagine.
Lakini bro, hiyo kinajua sasa unasemaje mambo ya ex mbele ya bibi yangu wewe nawe pia.
Hapana.
Alafu mimi najua kwa maex wangu wote by the to be honest, hakuna mwenye saizi naona na hata naweza sema ni mrembo.
Siadi.
Juu kama angekuwa warembo right now ningekuwa nao.
But you know me, I used to choose for you the good thing.
Haya, wewe unichuzie dem.
Si nilikuwa nakwambia kitambo.
Hai.
Kwani mnachuziananga madeni?
Mlikuwa mnachaguliana mademu.
Wapi uongo?
Ramsey unaruka sahi.
We Obinna. Wewe unichagulie dem. Wewe of all the people.
Wewe ndio ulikuwa unamchagulia.
Obinna kwanza alikuwa ananiitanga ati bro aka kanakaaje.
Sema milas for milas.
Ati bro aka kanakaaje aka anaweza sukuma bustani.
Sasa unaona Ramsey ameanza kugeuza story.
Bustani ya Edeni.
Ramsey, unakumbuka ule ex ulikuwa unasema hata juzi tu umeniambia Ramsey.
Ah.
Sasa umeanza kuruka story.
Lakini wewe Obinna, tuangalie aje ex wa mtu na unajua mtu sahii ameoa ako na
Hapana uongo.
Sasa namwambia alikuwa ana prefer huyo, hata mimi nilimwambia.
Jamani.
Than Mama Rohan ama.
Kwani Marwan ako na shida gani?
Hey, guy.
Kwani huyu ex anakaaje? Ama kuna
Achana na Obinna, achana na Obinna.
Mko na guts huku nje.
Vitu zenye Obinna anaongea hata zenye haziko.
akona nini kwani?
Unajua Obinna ni kama kanapendanga tu problem kila mahali.
Ai.
Hakuna problem napendi, si hata wewe unajua nasema ukweli.
Sasa ukweli gani unasema? Kwani bibi yangu ako na shida gani?
Deep down you know.
Okay, bibi yangu ako na shida gani?
Ati deep down, deep down ya wapi?
Unajua ndio nashangaa.
Anajua anasema ukweli.
Okay, sikiza. Ex wangu angekuwa ati anashinda Maroha na actually saizi ningekuwa na ex wangu. Unaona?
Kama unaongeaga na ex wako na usemi.
What if
Ah, kunako mtu mwenye anaongea na ex wangu wewe. Unajua Obinna wewe unafanyanga vitu zingine zenye zinaua.
Unajua wanaume huwa wananinigi sana.
Sasa si ndio nakwambia mimi leo nimeamua kuambia Mama Rohan ukweli. But hata si unajua tu alikuwa better than Mama Rohan ama
Kuna kitu kama hiyo. Bro, hakuna ex wangu.
So mimi niko na shida gani?
Hakuna ex wangu yote mwenye ako better than bibi yangu.
alikuwa better, acha uongo hapa na
Hakuna. Unajua ex wangu angekuwa tu ako better kushinda bibi yangu ningekuwa naye. Alafu ningependa tu change story cause hiyo story si poa kama story ya kuongelea exes.
Hapana, sikiza.
Tena unatry kukombea bibi yangu ni ex wangu.
Kwa nini bana?
Ah, bro, unajua ni kama tu unatry kunivunjia heshima kidesign ama umetumwa.
Na nani sasa?
Si labda umetumwa.
Na nani next one?
Sasa ukijaribu kuunderrate bibi yangu ati unamkombea na ex wangu, sasa what is that?
Ama mimi sijaunderrate, but I'm just saying the truth yenye ilikuwa.
Haya basi tuachane na hizo story. Tulikuwa tunaendelea tulikuwa tunapiga tu story vizuri hapa ya kunini ya harusi za watu yenye hata sisi wenyewe tujafanya.
Story gani?
Na tukawa tunafanya nini?
Leo mnanishtua.
Tunaingililia, tukawa tukasema mambo ya Maggie ya birthday.
Umeshtuka Magi?
Ex jamani, unaona mwenzako ameoa alafu unaongea mambo ya ex.
You know.
Imagine tena namkombea na ex wangu.
Wewe hata uogope.
What is that sasa?
Hapana,
Wewe unaweza aje kuombea ex wa,
Utakompea aje bibi ya mtu na ex wa mtu?
sikia.
okay, ex wangu nasema ati sijui hata alikuwa better than sijui bibi yangu.
Hiyo ni disrespect. Hiyo ni disrespect vibaya sana.
Sasa what is that?
But sasa si unajua hata pia si nilikuwa si hata wewe juzi tu umeniambia hadi
Sasa juzi tumeongea na wewe mambo kama hiyo wapi bro?
bro to bro talk. How did you say?
Bro, tu change tu story, ongea vitu zingine zenye zina make sense.
Alisema aje? Kumbe huwa mnaongea bro to bro talk.
Mimi sijakuongelea mahali popote, achana na Obinna.
Ni ukweli. Si unajua mimi Mama Rohan siwezi danganya kitu Ramsey amesema.
Juu by the way hata Obinna hawezi kuwa na hiyo guts ya kuja kuongelea ex mbele ya Mama Rohan.
Za kuja kusema mbona niseme hapa?
It means mnaongeaga kitu.
Sasa na wewe unaongea nini?
Mama wewe Ramsey umesema nini juzi?
Useme.
Ona tuende tuchukue maji tuwaogeshe nani.
Wachana na story ya
Nani achana story ya maji.
Ah,
Ngoja.
Sema
kuogesha maji, ni birthday
imagine.
ukweli.
yake.
Unajua kitu inaendelea hapa, nimenyamaza nielewe but si understand.
Unajua? Sa Ramsey unajua wewe uliacha ex wako juu ya uende Mama Rohan, si ndio? Basi yako better ama?
Mimi wacha kukombea,
Okay, wewe unaona amenizidi na nini?
Huyu ex wake angekuwa better asingekuja
ona. Fanya hivi.
Tulia kwanza.
kwa Mama Rohan.
Asiwe pia bebu unyamaze. Wewe unaona mtu anakulinganishaje na ex wangu?
Nataka kujua ni nini huyo ex wake amenizidi na nini. Sasa si ndio nataka kujua
Ah.
Na mbona Ramsey unajaribu kuhusisha uzisha hiyo story
she's better how?
Si tukuuzize ni venye bro story unaleta kwa meza kujaribu kukombea bibi yangu, kukombea bibi yangu.
ishi? Sio story mbaya. Kuna hata si wewe unajua,
Unajua ni kama unamdharau. So in short unadharau bibi yangu. Sivyo tunataka kumaanisha?
but
Okay, niko na
Unadharau bibi yangu, si
maybe
shida gani?
ndio?
unajuaje hiyo influence imetokea kwako?
Niko na shida gani yenye mimi ni mbaya?
Cha ubombo.
Ubombo gani anasema ukweli?
Bro, ongea vitu zenye zina make sense. Si tu ukombee ex wangu na bibi yangu. What is that sasa?
Ramsey sasa unaanza kuruka hiyo story na juzi tu.
Wacha kuongea vitu zenye haziko bro.
Okay, unajua sasa acha nikwambie. Oh, unakumbuka ex wako vile alikuwa? He used to do makeups.
Bro, si tuache na stories ona.
Hata listen, she was cute.
Kwani sasa kwani makeup bro? Kwani tunaishi kwa makeup? Tunaishi kwa makeup. Okay, bibi yangu.
Alikuwa beautiful, anashinda Mama Rohan.
Okay, wacha nikuulize.
Hata
Ona bro, si nini tuongee tu story nyingine zina make sense. Unakombea ex wangu. Sasa kwani nataka Mama Rohan hapa penye amekaa, akuwa amejipaka saizi makeup.
si hata makeup sahi, but
Kwa hiyo umesikia ni mdoli? Ah, wewe wacha ujinga bro.
si mimi na try tu kusema ukweli ama ni uongo naongelea hapa? Si ni ukweli naongelea hapa. She was better than Mama Rohan man.
Kwa hiyo unataka kusema Mama Rohan si mrembo mpaka apake makeup kama wengine.
Sijasema Mama Rohan sio mrembo, but she's
Okay, makeup ndio inafanya mtu akuwe mrembo.
Jumesema
better than Mama Rohan in
Bro, wacha kukombea, wacha
Juu anapaka makeup.
some of the things.
juu anapaka makeup.
kukombea, wacha kukombea. Ona bro, wacha kukombea.
Even natural Ramsey used to know that alikuwa beautiful than Mama Rohan.
Hebu leta tumuone.
Ama
Leta tumuone.
Ramsey ako na picha yake maybe.
Bro, wacha kuongea vitu za ujinga. Unajua vitu unaongea za ujinga sana. Hiyo ni kujaribu ona, wacha kuongea vitu za ujinga bro.
Ameshinda by Mama Rohan vitu mingi. Sasa sinasema tu kweli.
Ona kama ona bro, sikiza.
Sikiza.
Kama ona,
Mimi
Kushinda mtu na makeup haimaanishi amemshinda
sikiza.
sio makeup, in natural way she was so beautiful even, and you know bro.
na vitu mingi.
And another thing, amemshinda na most of the qualities mingi sana. Unajua.
Sasa ile umbu yenye nilikuwa na date ndio nataka kulinganisha na bibi yangu.
Sasa unamtusi umbwa and she was so beautiful even that umbo.
Nimesema umbu.
Hata kuwe umbwa, kwani si voice alisema ex?
Bro, she was a package bro, you know.
Wacha bibi yangu ni package venye inafaa bro.
She was a package kuliko Mama Rohan.
Wacha ona, wacha kuongea vitu za ujinga.
And you know that she had big
Obinna, wacha kuongea vitu za ujinga.
Ngoja. Wewe Obinna, acha kukuwa disrespectful
good.
Imagine
mazee.
Mimi sijakuwa disrespect, but mimi
Obinna ona sikiza. Obinna.
Hakuna vile unaweza kuja
nasema ukweli juu
Okay, sawa.
hapa useme eti bibi
sunyamaza ma.
Kwani umetumwa bro?
ati ex wa
Mimi hakuna mtu amenituma, but I'm just trying to.
Okay, ni ujinga gani sasa unaongea?
Ni ujinga gani sasa unaongea?
I'm just trying to differentiate.
Okay, ni ujinga gani sasa unaongea? Una differentiate nini?
Unajua mimi najaribu tu kudifferentiate ndio ujue.
Ngoja, huyo ex nauliza Obinna.
Wewe unawezaje nini kukuja kuleta story za ex wangu na nini wangu? Ah.
Sikiza, huyo ex alikuwa amekutuma ukuje useme hizi
Wewe kama umetumwa
Ni kama
Hapo amenituma ex sasa mbona kwani naongea na yeye?
useme. Ah, kama umetumwa useme bro. Sasa mimi najua okay,
Mimi najaribu tu
sasa mbona ukuje
wewe
kulinganisha tu.
useme vitu kaa hiyo?
okay, saa hizi mbona niko kwa nyumba na bibi yangu? Wewe umekusema bro, leo nakuja kuwatembelea. Tumekukaribisha vizuri. Tumekuja hapa hivi tumekaa, tumekula, tumecheka, tumekuwa tayari tunaongea vitu za make sense.
Sasa Ramsey unataka
ametumwa.
Eh?
kusema, sasa Ramsey unataka kusema mimi nimetumwa nimekuja for that long
Ametumwa na ex.
Umetumwa ni ujinga bro unaongea.
I
Badilisha story ama tutaelewana na wewe.
Ujinga gani na unajua hata is very more advanced than Mama Ro.
Hata si maajabu mtu unasema alikuwa beautiful anakaa kitu ya kula makuku.
Aje sasa na nasema ukweli. Kwani ni uongo hapo?
Bro, acha kudisrespect bibi yangu tafadhali.
Hakuna kitu na I'm just saying here the fact, bro.
Mimi tunakuomba tu. Ah, wacha kudisrespect bibi yangu bro.
You know that.
Tafadhali mimi nakuomba. Hivi kama ni hadi kama unataka kudisrespect bibi yangu, fanya aje bro?
She was a package.
Sikiza.
Listen, she was a package.
Sikiza.
Alikuwa that good shape.
Bro. Kwani Mama Roha ndiye ana shape?
Mama Roa ndo ana shida.
Like
Mama Roha ndiye ana shape?
Mama Roa ndo ako straight.
she's better than Mama Rohan bana kwa vitu kadhaa.
Mama Roha ndiye ana shape, si ndio bro?
Alafu another thing,
Ah, ndio nakuuliza Mama Roha ndiye ana shape.
Anasema Mama Roa ako straight.
and she was better curved in another way, like hata wewe ulikuwa unapenda bro. Sasa unajua.
So mpaka wewe unapenda ex wake, sio?
Magina naona cheka nini?
Hapana, ni ile tu alikuwa. Hizi ni facts nilikuwa na
Basi uende umchukue umletee.
Obinna sikiza, wacha ujinga.
hizi ni facts nilikuwa mimi anacheka.
Unajua bila shida Obinna ametumwa.
Hata hizi naibu zenye unaniaibisha mbele ya hizo ni vitu gani unaongea?
Obinna umetumwa.
Sasa Magi atabaki akitembea akisema nini nini, akifikiria bro, acha kuongea ujinga.
Hapana. Kwani mimi najaribu kusema ukweli juu angalia.
Wacha kuongea ujinga. Kama request Bolt tuende kwako kwa nyumba ulale.
Obinna, you are not a good friend.
Angalia sikiza.
Kama unaongea
Why would
Fanya aje?
na
you say that?
Ona, sikiza.
ex wa Ramsey,
Mimi hakuna kitu mimi nimesema hivyo.
Obinna,
wamekutuma.
Mimi hakuna mali
Obinna, request Bolt tuende
Wamekutuma.
nimetuma, but I'm just trying to
kwa nyumba.
Wamekutuma.
differentiate some of the things.
Sawa, request Bolt tuende kwa nyumba tafadhali.
Sikiza.
Request Bolt tuende kwa nyumba, mwachana hizo story.
Hapana, hakuna ku request ball na request. Sasa sinakwambia ufact bro. Before niende hata ukitaka kumkuza aina.
Huyo ex ni hata kumuone, hebu tuonyeshe picha ndio tujue.
Ramsey ana picha yake.
Mbua matata zake
Wewe si ndio umekuja na hizo story zake, wewe ndio
Ramsey ana picha yake.
watu.
unajua sana. Tuonyeshe huyo ex tumuone.
Hata Ramsey anajua. You know deep down kwa roho, Ramsey anajua kitu tunaongelea is a fact.
Anaangalia ex mgani?
Ni ile like
Anaangalia ex which?
Mimi nashangaa naongelea ujinga gani takataka yenyewe.
she's curved, alikuwa hakuwa anatumia makeup but she was good, alikuwa na good face, nini nini.
Obinna, lakini siachana hizi story bro. Siachana hizi story. Kwani Maroha ndiye amechomeka face?
Anashinda Mama Re, hajachomeka but she was so better than Mama Rohan and you know that.
Ah, we sasa unavuka mipaka.
Obinna, request Bolt tuende kwa nyumba.
Okay.
Hapana, mimi sasa
Request Bolt tuende kwa nyumba.
Wewe sasa
unataka kunifukuza kwako.
Ah, request, toka tu bro.
unavuka
Zizo
Imagine una
mipaka.
La, hapana,
disrespect bibi yangu.
Tumtoe.
hapana, hapana, hapana.
Tumtoe.
Mimi najaribu kusema the fact man.
Tumtoe.
Hata wewe unajua man.
Tumtoe.
So unajua she was so better than Mama Rohan and that's it.
Bro, unaongea ujinga gani lakini?
Sio ujinga, she had curved.
Ni pesa una ya kurequest Bolt nikupatie ama?
You know that nini she had everything. You know everything bro. I'm just trying to differentiate wewe unakaa. Mbona unakaa sasa?
Guy, mimi bibi yangu hawezi ambiwa hivyo.
Wewe ukuja udisrespect bibi yangu mbele yangu alafu unaniambia vitu za ujinga.
Mbona unakaa sasa juu ya disrespect?
Bibi yangu hawezi niambiwa hivyo.
Nasema ukweli kwani?
Partner yangu hawezi ambiwa hivyo.
Nasema ukweli kwani? Ni ukweli nasema.
Yaani ukweli gani?
Wewe kama unaona ni hata Ramsey kwa roho anajua. Kwani?
Bro, acha kunikea vitu zenye kunipandikia vitu zenye haziko.
Si hata kuwekea hasira gani anakuambia ukweli.
Tafadhali.
She was better and you know that curved what?
Imagine huyu jamaa ana disrespect bibi yangu tu mbele ya bibi yangu. Wewe unataka bibi yangu anibebe aje?
Kwani?
Wewe mimi nikuje kwako penye umekaa na bibi yako alafu naanza kudisrespect bibi yako utafeel aje?
Bidii ni mbaya.
Bro, mimi nakwambia tu fact, si ati
Obinna, request Bolt. Ona,
Umefanya.
kudisrespect hapa.
be tusivunjane heshima. Do hivi.
Tumrequestie kama hana
Hapana,
Do hivi.
bando.
hakuna.
Request Bolt. Magi, request ya na Obinna Bolt.
Tumrequestie kama hana bando.
Mimi siendi mahali.
Hebu sema location yako wewe.
Utaenda
Ona, usianze kuongea vitu za ujinga hapa. Kama unajua bro unataka kukaa hapa tuendelee kupiga story
siendi mahali.
Sisi hapa hata
tujue venye Magi anafanyiwa birthday.
Bro, hata wewe unajua
tuongeleagi.
Wacha kuongea ujinga Obinna.
unataka kunipiga. Si hata unajua tu kweli ule ex wako alikuwa ule ex wako alikuwa better than Mama Rohan and that's the fact you.
Wacha kuongea ujinga. Sasa wacha kudisrespect bibi yangu. Wa.
Beta ya wapi wewe?
Kwani si already nimedifferentiate vitu zote na mnaona.
Kama ni curved, Mama Kerwana ako curved.
Kwani kuna
Kama ni urembo yako, she's naturally beautiful. Si like mimi mwenyewe hata sipakagi makeup.
she was naturally beautiful in that way.
Obinna, nimewahi kukosea heshima?
Mi sijui but mimi nakwambia fact man.
Ndio nakuuliza, nimewahi kukosea heshima?
Mimi nakwambia fact. Wewe kama unaona ni mbali, unajua ukweli inaumanga.
Nimekuuliza tu swali, nimewahi kukosea heshima?
Wewe sasa mimi sijui
Obinna, nimekuuliza, nimewahi kukosea heshima?
Obinna, unajua tunaweza kupiga hapa
but
Obinna, nimewahi kukosea heshima?
hapa na hakuna cha utafanya.
sasa mnataka kunipiga kwa ukweli swali Magi.
Ndio nakuuliza, nimewahi kukosea heshima
Tunakupiga vizuri tu na
Hapana.
Obinna?
unapigia huyo ex wa nani una akukujie.
Sio ndiye amekutuma, si ndio?
Hakuna mtu amenituma.
Tunakucharaza
Ex wangu amekutuma
Even
akupeleke hospitali.
ukuje. Obinna, hata kunipigia, Obinna sikiza, acha
Tutaki ujinga.
Ramsey anajua like Ramsey
kunipigia kelele. Hakuna venye Obinna unaweza kuwa kwetu kwa
Kama
kiza.
nyumba alafu una disrespect bibi yangu.
Ramsey hakuna watu unajua she's better than me.
imagine.
Requestia Bolt nje Obinna.
Ramsey ba mimi hakuna maneno Ramsey.
Oi, we msini uwe.
Hakuna maneno. Requestia Bolt
Ah,
Ngoja.
nje Obinna. Ona, Obinna unaongea ujinga.
nyinyi mtagonga mtoto.
Ramsey hapana, si unajua that is better than sija.
Hebu fanya aje?
Obinna, kaa kwa
Mimi siendi mahali.
Ngoja.
Obinna, requestia Bolt nje.
Hapana, she's better than
Usikuja kwangu disrespect bibi yangu.
Mawe.
hapana, hapana, hapana.
Requestia Bolt nje Obinna.
Si hakuna kurequest na request.
Imeharibikia.
Wacha nikwambie fact.
Obinna, ona
Obinna, wifi
Hakuna.
kama utakuja kusema ati
inafika nje. Wifi inafika
Send
nilifukuzana kwangu, wacha ikue hivyo tu.
nje. Enda ka requestia basi kijana afadhali.
Ati nyinyi.
Ah, wewe enda huko wewe na wewe.
Ni uongo, si practice. Kuja umalizie.
Guys. Guys, leo tumeshika Ramsey.
Si braki.
Kuja umalizie. Kuja umalizie kumtoa nje.
Ramsey unataka kunifukuza kwako. What the fuck?
Wapi?
It was a nice one, guys.
So the nice one, guys. Ramsey leo ameshikwa, aliingia le.
Eh, ina imeweza.
Ilikuwa kali, lakini ex ni mbwa na mashoga zako mbwa.
Na mashoga zako mbwa tu.
Ramsey njoo, Ramsey njoo, umejaa kuja manze, kuja
Obinna, unajua
Hey,
usalimia hata at least what.
ona sikiza.
ex ni mbwa, kuja tu.
Kuna prank zingine zenye unaweza fanya mbona maybe make sense.
Hapana, sikiza, hiyo ni fact manze.
Haya, we are sorry then.
You are sorry then.
So wewe pia uko part of this prank.
Yeah, she was part of it. No.
Kuja umalizie kumbeba nje.
Yeah, kuja unitoa.
Ah, bro, lakini si poa. Si poa kabisa. Sasa ngoja kwanza clarify.
Asalimia watu manze.
Ex wangu ni gani
Hebu funga mlango.
Eh.
mwenye ako na nini?
Uko na gani mwenye mkono?
Funga mlango.
It was a fact, manze.
Ah, sijapenda.
Funga mlango manze, kuna baridi mingi.
Mpaka hata Hopa anajam. Tunasikia bana kwa huko nyuma. Alafu Maggie pia uko ndani, alafu pia una support. Hapo Obinna, this is not good.
Magi alikuwa.
Ah, sijapenda hiyo.
Magi alikuwa.
Sijapenda.
Ramsey anaongeleaje mchezo?
Mimi nashangaa aje.
Yeah.
Yeah.
Tunaongelea mambo ya birthday ya Maggie. Story ina change tu mara moja.
Anyway, sana tumepata.
Wengine nasema bila hivyo pia wifi imefika.
Ati Obinna atoke wifi inashikia nje.
Eh. Wapi?
Magi alikuwa anataka unibebebebe unitoe. Hivyo hivyo sasa ujamu. Alafu akamwambia, anyway guys, it was good today tumeshika
Ah, bro, unajua
Yeah, it
Ramsey.
wacha nikwambie kitu kimoja.
was nice by the way. Hebu ambia watu kwanza
Yeah.
Ramsey, hebu ambia
umepatikana.
Ah, mimi sijapatikana.
watu kwanza, unajua
Hebu tell them.
Mimi sijapatikana.
Tell them umepatikana na umeinuka.
umepatikana, ulikuwa karibu, umepatikana Ramsey, ulikuwa
Ai, mimi sijapatikana.
But guys,
karibu wishes.
Ndio nashangaa mbona Maggie anabeba vitu ziko hapa simu anaweka kando. Kumbe anajua ni ako part of prank. Hamjafanya hapo. Mlipa kwanza mliseti sanga.
lakini iko kubali kwanza imekuwa kali, sio?
Bali umeshikwa leo ama hapana?
Hapo mtu anadisrespect pipi yako.
Obvious bro, team Don Luka wewe.
Nimepatikana lakini I was fighting for my love.
Eh.
Now you know you love mama sana.
Eh.
Lakini si poa.
Sipo aje. They were part of the prank and that is it.
Guys, it was nice.
So ilikuwa tukuchangamsha, no?
Hii imekujaje off guard?
It was nice guys.
Wewe umetupata
Msisahau
Nice.
tukochi harusi ya Jux.
Yeah.
kuambiwa ni wish happy birthday hata kama ni ya mdomo.
Oh, guys, by the hii video yenu sasa si ni yangu.
Hey. Today
Sasa mnapost lini ni?
Happy birthday kesho.
Kesho. Sasa hii kesho ni birthday ya Maggie.
Ndio
Yes.
siku hii video inapostiwa ndio siku ya birthday ya Maggie.
birthday ya Maggie.
Sasa kama maybe unaweza mtumia ka gift sema.
Yeah. It's a birthday na you guys should
Wishes.
Kama unataka kumuoa siku ya
wish.
Wishes.
birthday yake, njoo.
By yake kuja, come and propose to her. She's here. You know. So guys, leo tumeshika Ramsey.
Alafu by the way, wacha tu nipate yaka
Yeah.
Ramsey man.
opportunity by the Maggie kuna YouTube channel.
By the
Yes.
Na tumemwekea kama utamwekea pia link. Juu sasa hizi prank yangu mumenipata kifua.
Yeah.
Iza
Imepanda.
Pressure inapanda.
Mwende msubscribe kwa channel ya Maggie, anaitwa Maggie Mwangashi.
Yeah, make sure you subscribe to her channel, then
Yeah.
Maggie Mwangashi.
Yeah, hapo hivyo.
push.
Yeah. Alafu pia your lost God.
Afike mahali penye pako. Alafu hii lost goat ni lost sheep ama goat.
Sheep.
Guys, I'm back.
Sheep.
Tunakuja lakini Obinna si poa lakini.
Anakujanga akienda.
Unajua tulikuwa nafaa mimi ndio tukuprank.
Iza. Yeah, today at least I wanted to cook something.
Ex mbwa na mashoga zake.
Ati ex wangu.
Exi mbwa, exi
Mimi hata nikitry ku recall mtu mwenye nilidate wa mwisho kabisa hana shape. Sasa nashangaa kuna kuwa aje?
Ex mgani?
Siwezi mtaja.
Mtajeko kidogo.
Nyoko, endeni mkate kamera kwanza alafu niwaambie.
hebu kamtaje tuone.
Sema tu kidogo.
Hebu kamtaje.
We ex wangu ni watch.
Yeah. Sema. Sema ni nani?
Ona.
Ama ex wake mwenye alidate na hana hata shape, hebu jiseme hapo kwa comment section there.
Hebu sema hapo kama we ni ex, sema hapo chini. Kama unajua tu we ni ex, inua mkono comment section.
Lakini Obinna hujafanya poa.
And guys, make sure you subscribe.
Shika hapa. Sio umetaka?
Bro,
Tutaonyeshana.
lakini hata mimi ukinishika unishikangi off guard
So guys, make sure
Wewe na wewe huwezi
vile leo umekuwa.
umesubscribe.
niambia.
Wewe huwezi niambia.
Big boy, hebu leta big boy leo nikabebe.
Yeah.
Toka hapo ende umalize yenye.
Aya, make sure mna subscribe, mna share na mna comment.
Babe.
We love you so much, guys. Bye.